Siku moja baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuzuru kaunti ya Kajiado, hii leo ilikuwa zamu ya muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na vinara Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na viongozi kutoka chama cha UDA.
Mlengo wa Kenya. Halafu kitendawili mara nne ameshindwa. Kama ameshindwa na Kibaki, akashindwa na Uhuru, kweli mnafikiri atashindana na Hustler?
Pale Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Nakuru, Nairobi, zote pale tumeamua ni hasara. Nyinyi mumeamua?
Kutoka eneo la Namanga, maili 9, Ibisil hadi Ngataket, viongozi wa Kenya Kwanza wakiwarai wa Kenya kuwaunga mkono kwani wana nia njema kuwaendeleza wananchi.
Mimi nataka kama Wakenya tushikane mara moja, tushinde kwa raundi ya kwanza. Hatutaki raundi ya pili.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi akimpiga vijembe kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile anachodai kuwa ni mradi wa serikali ambao utawafaidi tu wachache.
Uliona mradi wa serikali hapo Kajiado? Hiyo ni project. Hiyo si project ya wananchi, hiyo ni project ya wale watapeli mabwenyenye ambao wanapanga kwamba wanataka yule mtu atashughulikia tu mali yao na atasahau maisha ya mtu wa kawaida. Sisi tunasema hatutaki project.
Muungano wa Kenya Kwanza unapania kuteka jamii ya Maa ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikimuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga.
Tuunge hii team ambaye inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, sisi hao wote tukiwa their soldiers. Ninaomba tuunge mkono.
Viongozi hawa hata hivyo wamekashifu vikali hatua ya upande wa serikali kuwasilisha mswada ambao unapania kupiga marufuku upeperushaji wa matokeo uchaguzi mkuu ujao kupitia televisheni au mitandao.
Na mnajua kwa nini hiyo sheria inatengenezwa saa hii? Kwa sababu project ya serikali, Bwana Kitendawili, wamejaribu kuuza auzi, wamefanya opinion polls yote, wameona ako nyuma. Wakati Musalia na Weta wametujoin, sasa wameona tunashinda kura kwa 70%.
Hii ndio ilituletea shida, na mimi nakumbuka wakati wa Kivuitu zile results zilikuwa zinaonekana kwa TV. Baada ya dakika chache TV zote zikazima. Mwaka wa 2007. Tusirudishe pale.
Na wale ambao watakuwa wameanguka, what we want from Mheshimiwa Raila, atuambie kwanza atakubali ameshindwa. Pili, hataleta fujo. Tatu, hatang'oa reli. Nne, hataenda kujiapisha.
Kulingana na Wanakenya Kwanza, mfumo wao wa kiuchumi utawafaidi wa Kenya kutoka hatua ya mashinani hadi kimataifa.
Tunasema hivyo kwa sababu wakati huu ni wakati wa kuokoa uchumi. Biashara za watu wengi zimeenda chini, mahoteli zimefungwa. Hata hapa wale ambao wanafaidi kutoka kwa mambo ya utalii imeshuka chini. Mimi nasema kwamba tumeshikana kwa sababu sera za UDA kwa mambo ya kiuchumi, sera za ANC kwa mambo ya kiuchumi na sera za FORD Kenya kwa mambo ya kiuchumi zimeshikana.
Mkutano huu wa Kajiado hata hivyo haukuhudhuriwa na naibu wa rais William Ruto, hii ikiwa mara ya tatu Ruto hajaonekana katika kampeni.